Damu ya Yesu. Kwa jina naitwa Dikta Celestini, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Kikuu sana napenda nimtolee ushuhuda mtoto wa kakaangu, naomba aje mbele.
Ongeza makofi mazuri wakati anakuja.
Kwa kweli namshukuru sana. Huyu ni mtoto wa kakaangu, ni kakaangu wa pili kati nyumbani tuko watoto 10.
Ndiyo.
Kakaangu ni mtoto wa pili na huyu hapa ni mtoto wake wa pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu hapa alikuwa anasoma chuo.
Ndiyo.
Nilitoka nyumbani akiwa bado anasoma form 2, nikamwacha na mimi nikaendelea na masomo yangu. Akaja nyumbani kwangu siku ya kwanza, ilikuwa siku ya Alhamisi, akaniambia shangazi, leo kazini hatuendi, kwa hiyo leo nakuja kwako kufanyaje? Kukuona. Na mimi nikafurahi sana. Ilikuwa ni siku ya kuamkia siku ya kura tarehe 28 mwezi wa 10.
Mwaka gani?
Wapendwa wa Mungu, 2025.
Ehe.
Wapendwa wa Mungu, tusidharau kitu ambacho tunasemeshwa na Mungu. Ilikuwa siku hiyo tarehe 28 usiku, ifika saa 10. Roho ikaniambia amka uombe. Nikasema kuna nini? Nikaomba tu kidogo tulivyovizoea kwa jina la Yesu nafunika nini nini kidogo tu. Nikaacha, nikalala. Ikarudi tena mara ya pili ikaniambia amka uombe. Nikasema hapa kuna kitu. Nikamwamsha mume wangu huyu hapa. Nikamwambia mume wangu, roho inaniambia niamke nifanyeje? Niombe, naomba unisaidie tuombe. Akasema omba wewe, ukiomba tu tutabarikiwa wote. Nikasema hapana.
Ehe, ehe, ehe.
Nikasema hapana. Kuona sauti imenirudia kiasi hichi, kuna kitu.
Sasa
We amka tu, jitahidi mume wangu tuombe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yeye hakuwa mbaya kabisa, namshukuru Mungu kunipatia mwanaume kama huyu.
Amina. Baba barikiwa sana. Barikiwa sana. Ehe.
Na yeye hakuwa mbaya, tukaamka tukaomba hiyo, tukaomba kabisa tu, afu nikaomba, tukaomba, tukaomba, tukalala. Lakini tulipolala mi hali yangu haikukaa sawa. Ilipofika asubuhi saa 1 nikapigiwa simu, ananiambia, akatuambia Priva yuko amepata ajali yuko Mount Meru. Tulipofika pale Mount Meru, bahati nzuri tukaonana na yule kijana aliyewapokea. Sasa ambacho kilinimaliza nguvu kabisa, akaniambia hivi, wewe ndo ndugu yake nawe? Nikasema huyu ni mtoto wangu kabisa, naomba mniambie yuko wapi? Akasema dada, kuwa na amani, usiwe na pressure, kimeshatokea, hatuna namna tena. He. Nilivyosikia hivyo, niseme ukweli, nilishuka chini. Nikasema hatuna namna tena, maana amekufa, wananiambia niende kupeleka Mount Mochari au nifanyeje? Sikuona cha kufanya, lakini nikasema hivi, Mungu huwezi kuniaibisha hata kama sina hela, hata kama maisha yangu ni haya, lakini kwa hili hautaniaibisha, hata kufa tu ataishi. Baadaye nikasema yuko wapi? Kaka mmoja akanieleza kwamba yuko chumba hicho hapa. Nikasimama tu dirishani, nikachungulia tu kwenye pazia, nikasikia anapiga kelele. Nikasema Mungu ni mwema, kumbe hajafa. Cha kwanza kabisa wakasema mnabidi mtafute hela tupime kichwa chake. Hapo hapo chapu na haraka, dakika 2 hela za shida zinapatikana. Hela zikapatikana, wakampima kichwa, wakasema damu zimevujikia ndani.
Ile ya shida inapatikana, eh? Ehe, endelea.
Baadaye akasema mpime X-ray kama 5. Kweli alikuwa hayuko vizuri. Tulipofika siku ya kwanza alikuja kujitambua siku ya 4. Ndio alikuja kujitambua. Baadaye tukapambana tuko hospitalini, akatoka. Alipotoka ikatokea changamoto nyingine, nadhani waliokuwa kanisani mlikuwa mnaiona. Kiukweli nimepambana na hiyo changamoto, Mungu ni mwema, amenipigania.
Changamoto gani? Changamoto gani?
Changamoto yake ilikuwa ipokuwa tu hapo, unaona ufahamu wake unapotea, anaanza kushikwa na vitu vinasema damu, damu. Nasema tunataka utoe wewe au ujitoe, ujitoe wewe, usipotoa watoe wazazi wako. Nikaja nikamshirikisha mtumishi, nashukuru Mungu ilimsaidia. Mpaka sasa hivi mlikuwa mnamuona kanisani hivi abebi afanyiji, Mungu amemtendea. Kitu kingine nilivyotangia Jumapili namtumia mtumishi message kwamba Jumapili napenda nitoe ushuhuda, vita vikainuka tena kwake. Siku ya Jumatatu, Jumanne, kwa kweli ile hali yake ilirejea ile ile. Lakini nikasema hapana, Mungu ni mwema, lazima tu kwa hii atatupigania. Lakini nikasema ni kwa kuwa tu nimetaka kumshuhudia Mungu ndio maana hii hali imetokea. Namshukuru Mungu, tukaomba kwa ukweli.
Wanaume wanasema katika maisha Mungu anakutafutia mme wako, na kama sio mme wako kiukweli huwezi kuishi naye. Kiukweli shukrani zangu nampa mme wangu, sina cha kumpa. Tumepambana na hiyo hali yote, mme wangu Mungu akuzidishie. Tukapambana na hiyo hali ikatokea mpaka sasa hivi. Juzi daktari wake akaja akamtolea TOP, mpaka sasa hivi ni mzima, hana TOP tena, hana bandage tena. Maana ukimwangalia hata kichwani kwake mwili wake mzima wote ni majeraha, mpaka sasa ni mzima, ni mzima wa hatari.
Muongeze Yesu makofi mazuri.
Kwa kweli nina furaha kubwa kuwa mbele yenu, lakini kwa namna ya pekee ni kutoa shukrani zangu kwanza kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, maana amenitia nguvu mpaka hapa ni kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Lakini pia ukisoma ile Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na mimi nimeyaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ongeza makofi mazuri.
Ninayo mengi ya kusema, lakini kwa sababu nimepewa muda mchache, naomba tu niwashukuruni wote kwa kila mmoja kwa namna wewe umenisaidia mpaka hapa nilipo. Lakini pia sijaja na chochote, lakini na mambo mazuri ambayo kidogo sio kitu kikubwa, lakini kwa uwezo wa Mungu na imani mtakipenda na mtakifurahia. Naomba nimkabidhi Baba, tafadhali naomba ukipokee.
Ongeze Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.